Tunaumia sana. Mashabiki wanapigana vita kubwa sana. Mimi of course kabla ya kuwa msemaji wa Simba nilikuwa shabiki. Nimesafiri mimi na timu, nimesafiri na mashabiki, kwa hiyo nafahamu ni kwa namna gani huwa wanapitia magumu kwenye safari zao. Takumbusha safari moja ya fainali ya FA Simba na Dodoma 2014 kama sikosei. Tulisafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma usiku, tukafika Dodoma saa 8 usiku, na watu wanafika pale wengine pa kulala hamna na nini, kwa inabidi mzugezuge pale chako ni chako mpaka asubuhi pakuche, tukaingia zetu Jamhuri. Kwa hiyo mimi nafahamu ni kwa namna gani mashabiki huwa wanahangaika na timu zao hizi. Nishasafiri kutoka hapa mpaka Malawi na basi, nishasafiri kutoka hapa mpaka Kampala na basi, nikiwa na mashabiki na kwenda kushangilia mpira. Nafahamu ni kwa namna gani wanapitia magumu, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yao, kwa sababu ya timu yao. Kwa hiyo nikiona wanapatwa jambo, wanapatwa tatizo, haijalishi ni mashabiki wa timu gani, lakini huwa naumia sana kwa sababu watu wamejichanga kidogo walichokuwa nacho, wameamua kuriski, wameamua kusafiri usiku, na hata ajali ukiangalia imetokea usiku. Ndio maisha yao, huwa wanasafiri usiku kwa usiku, wanafika siku ya mchezo, wanaingia, wanaangalia mchezo, usiku unaofuata wanageuka. Kwa hiyo mimi binafsi naumia sana nikiona mashabiki wanapata matatizo kama hayo barabarani. Ndio hivyo tu, mipango ya Mungu haizuliki, lakini kama Simba Sports Club tunatoa pole ya dhati kabisa kwa uongozi wa klabu ya Yanga na kwa mashabiki wa Yanga, lakini vile vile kwa wadau wote wapenda mpira, kwa sababu ajali ya mashabiki wa Yanga unagusa moja kwa moja maisha ya mashabiki wa Simba, kwa sababu hata mashabiki wetu wanasafiri na wanapata ajali. Kwa yote kwa yote, mimi niseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wale ambao wako hospitali kwa ajili ya majeraha, Mwenyezi Mungu awaponye haraka.
Man of the match leo nani kwako?
Kila mtu kaka.
Asante.
Wazee mlikuwa wapi?
Turudi nyuma kidogo. Tumeona performance ya Mzungu.